Kitaaluma kwa ngazi ya tarafa, wilaya, mkoa na taifa. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio haya yamepatikana kwa sababu ya ushirikiano mzuri kati ya wanafunzi, walimu na wazazi. Tangu shule hii ianze, tumefanikiwa kufanya mitihani mbalimbali ya shule nyingi, majaribio ya ndani ya shule, jambo lililopelekea tufanye mafanikio kitaaluma. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, kuna changamoto ambazo tumekumbana nazo katika kipindi chote tulichokuwepo hapo. Changamoto hizo ni kama: moja, shule haina maktaba ya kujisomea na upungufu wa vitabu shuleni hapa, hali inayosababisha wanafunzi kushindwa kujisomea vizuri. Mbili, uhaba wa maabara na samani mbalimbali kama viti na meza, pia imekuwa ni changamoto shuleni hapa kwa wanafunzi kujisomea vizuri. Tatu, kukosa vifaa vya michezo kama vile mipira na uwanja wa mpira wa miguu ni changamoto kubwa inayokumba shule hii kimichezo.
Ndugu mgeni rasmi, shule imefanikiwa kutoa chakula cha mchana kwa wanafunzi kupitia michango ya wazazi wao. Tunawashukuru sana wazazi na walezi kufanikisha zoezi hilo muhimu ambalo linasaidia wanafunzi kujifunza kwa utulivu, hasa masomo ya ziada na hivyo kupunguza utoro. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, shule inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo zifuatazo. Moja ni upungufu wa chumba cha maabara kimoja ambacho ni cha fizikia pamoja na vifaa vya maabara na samani, yaani viti na makabati ya kutunzia vifaa, ikiwa ni pamoja na kutokamilika mifumo ya maji na gesi katika maabara zilizopo. Mbili ni ukosefu wa majengo muhimu ya shule, yaani jengo la utawala, maktaba, ukumbi wa shule, jiko na stoo. Tatu ni ukosefu wa uzio wa shule kwa ajili ya usalama wa mali za shule na kudhibiti utoro kwa wanafunzi. Pia tuna upungufu wa matundu 22 ya vyoo. Kwa watoto wa kike tuna upungufu wa matundu 14 na upande wa watoto wa kiume tuna upungufu wa matundu 8. Changamoto ya utoro, baadhi ya wanafunzi huwa wanatoroka na hiyo inapelekea wengi kukatisha masomo, wengine kufeli. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tuna changamoto ya vifaa vya kuhifadhia maji, yaani matenki. Wanafunzi ni wengi, tulihitaji kuwa na vifaa vya kutosha kuhifadhi maji, kwa sababu maji tunayopata hayatoki muda wote, yanatoka masaa machache alafu yanakatika. Kwa unyenyekevu mkubwa, tunakuomba kutusaidia kutatua changamoto zinazoikabili shule. Tunatambua si rahisi kuzitatua zote kwa mara moja, lakini ikikupendeza kuanza na uzio wa shule na matundu ya vyoo kwa ajili ya usalama wa mali ya shule na wanafunzi, na mengine ukatufikishia ngazi husika, na hata kuendelea kutafutia wadau, kwa sababu umekuwa ukitutafutia wadau, ulishatutafutia wadau tukapata kompyuta, na sasa pia tunakuomba kuendelea kututafutia wadau kwa ajili ya utatuzi wa changamoto hizo.
Kwenye risala yetu tumeweka maombi kwa mgeni rasmi. Mgeni rasmi, hayo maombi sio kwamba mama alikaa peke yake na staff, bodi kama bodi tumeshiriki kwa ajili ya kutengeneza kwamba hii shule kwa taaluma iliyonayo ni vitu gani ambavyo tuvifanye ili twende vizuri. Uzio tuliona watoto wetu kwamba ni watoro, na kimsingi huo uzio utaenda kumaliza utoro, lakini pia utaenda kuboresha taaluma. Lakini pia tuna ujenzi ambao tuna upungufu wa vyumba vya madarasa, lakini pia na jengo la utawala. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wa Mbalizi Hawajaishia hapo. Nadhani umepita pale, tumekuonyesha kuna misingi tumechimba, kuna mawe tumejenga tayari. Kwa pia hilo tunaomba nalo ulichukue kwa maana ya kuangalia ni namna gani tutaenda kuboresha taaluma ndani ya Juhudi Sekondari, lakini watoto wetu ndani ya Utengule Usowa.
Tumekomaa hapa hapatoshi, lakini ameongeza madarasa siku hadi siku. Paliingia milioni 100 mara ya mwisho hapa mwezi wa 6 za majengo haya, na anatafuta nyingine. Mimi namfahamu, ashindwi, yaani ashindwi. Kwa hiyo Mheshimiwa Njeza, mimi nikusemee vizuri, komaa. Umetoka kutuletea bilioni 1.6, tunafumua sekondari nyingine mpya yenye kidato cha kwanza hadi cha sita kule Usoa Muungano, kata ya Maendeleo. Hicho kijiji kinaitwa Usoa Muungano. Zimeingia fedha sio za maneno, ziko benki bilioni 1.6. Baba huyu.
Sasa.
Hii miradi mikubwa wacha niseme, utapunguza muda wako, lakini nakuongezea nyama. Kuna mradi wa Ihombe, tunajenga sekondari mpya kata ya Itengule, kijiji cha Iwala. Tunajenga sekondari mpya yenye kidato cha kwanza mpaka cha nne yenye thamani ya shilingi milioni 580, na sio fedha za kwenye makaratasi, fedha zimeshaingia, kazi inaendelea. Hapo vipi? Njeza hoye!
Oye.
Kule Luanjilo tumeingiza milioni 480, tunaibadilisha ile shule kuwa ya kidato cha kwanza mpaka cha sita. Tunajenga mabweni, madarasa 10, matundu ya vyoo. Njeza huyu. Hapo vipi?
Hapo poa.
Kwenye maji mimi sitazungumza huko kwa kunihusu, kila mtu ana uwanja wake. Mimi nazungumza huku kwa kumalizia, kwenye hizi fedha za Julai mpaka sasa, huyu mbunge amepigana, tunazo jumla ya fedha bilioni 3 zinazotekeleza miradi ya elimu sekondari peke yake bila msingi na awali. Hapo vipi? Alafu ndio hivyo, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwenye ukweli lazima usemwe, na msema ukweli ni mpenzi wa nani? Wa Mungu. Na Mheshimiwa Njeza, Mungu anasikia, Mungu anaona, na we ni Mwisraeli kweli kweli kama Nathanaeli, hakuna ila ndani yako. Kwanza maneno hana kwa kumsemea ndo sisi.
Mbeya vijijini leo tunafanya vizuri sana kwenye elimu ya sekondari. Hebu tujipigie makofi.
Makofi mengi kwetu.
Na leo hii mwalimu, kama utaniruhusu, nitaomba watoto waliofanya vizuri wa form 4, wale watatu wa kike na watatu wa kiume, nitawapa zawadi leo.
Wow, vigelegele vingi kwa watoto waliofanya vizuri kina mama.
Kwa hiyo Katika zawadi ambazo nitatoa, yule aliyeongoza kupita wote nitampa 50,000.
Wow. Jiandae, uliongoza kupita wote na 50,000 unaondoka nayo tano.
Wale wengine ambao nao wamefanya vizuri nitawapa 20,000 20.
Vigelegele vingi.
Hiyo ni hamasa. Elimu ni ushindani, elimu sio lele mama. Elimu inabidi ushindane, bila kushindana huwezi kushinda. Na asikudanganye mtu, elimu hii tunayotoa sasa hivi ni tofauti huko tulikotoka. Inawezekana afisa elimu kalisema hapa ya kwamba tumeletewa bilioni 1 na milioni 600 kwa ajili ya shule ya sekondari mpya kuanzia form 1 mpaka form 6. Watu wengi inawezekana hamuelewi. Hiyo ni shule ya kipekee mkoa mzima wa Mbeya, inaitwa shule ya amali. Hiyo itatufundishia watoto wetu masomo ya ufundi, masomo ya vipaji. Unahitaji fence. Mkurugenzi yuko hapa. Mkurugenzi, umelisikia hilo. Hebu naomba hilo lipewe kipaumbele na halmashauri. Hii shule yetu inatakiwa tujenge fensi haraka iwezekanavyo.
Yes, makofi.
Na sisi tutaitafutia pesa huko inakopatikana, tuilete hapa tuweze kujenga shule yetu iwe na uzio mzuri. Mwalimu ameomba tuongeze maabara ya fizikia. Hebu naomba ipewe kipaumbele. Sasa hivi elimu sio majengo, elimu ni ubora wa taaluma.
Kwa hiyo tukiwa na maabara nzuri hapa, nina imani kuwa shule yetu itakuwa nzuri zaidi. Na mimi nitaongezea, naomba iletwe vile vile na maabara ya TEHAMA, kompyuta lab ya kisasa, kwa sababu dunia ya leo ni kitehama tehama. Unaweza kufanya vitu vyote hivyo, lakini bila TEHAMA unakuwa hujafanya chochote. Kwa hiyo naomba tujiongezee na hilo. Lakini vile vile mwalimu kaomba jengo la utawala. Sasa mwalimu, nimetembelea eneo lako, yote unayoomba haya hayana eneo. Sasa naomba mkurugenzi wa shule zote, hasa shule za mjini, tuachane na kujenga majengo ya aina hii, tuanze kujenga magorofa. Hata ule msingi ambao nimeuona mkurugenzi, mimi na wewe tukae tuangalie hapa, tulete mchoro gani, ili kama ni kuombea pesa hapa lijengwe jengo la kisasa ambalo ni ghorofa kwa ajili ya madarasa yote yanayohitajika. Inawezekana na maabara zote zinazohitajika, inawezekana na ukumbi na majiko yanaweza kuwa ni haya majengo mengine yaliyobaki. Na huu ndio uwe mwendo wetu, kwa sababu kwa shule inayofanya vizuri lazima nayo izawadie. Swala la maji, tulichimba kisima hapo shule yenu, shule mama ya Usongwe. Inawezekana kule ni bondeni, huku mlimani yasifike maji, lakini tutakwenda kuongea na watu wa mamlaka ya maji waangalie namna gani yale maji yanaweza kuja mpaka hapa. Lakini nimeona kisima pale nimechimba. Nikitoka hapa nakwenda kuongea na watu wa mamlaka waangalie namna gani wanaweza kuwasaidia ili tumalizie kile kisima mpate maji ya kutosha, maji ya masaa 24, ili shule yetu iwe nzuri zaidi. Nilikuwa naona mwalimu hapa, watoto wanaoanza form 1 ni wachache, lakini wanaomaliza form 4 ni wengi. Ina maana hii shule watu wanaipenda, na sisi tunataka watoto hapa waipende zaidi. Nilikuwa naona zaidi ya 10% ni division 1, na mimi nimeomba asilimia iwe inakaribia 100 kwa division 1. Lakini ahadi nyingine kwa walimu, kila somo la A tutafanya 10,000 kwa kila somo.
Wow.
Kwa B tutafanya 8,000. Kwa mwanafunzi mwenye wastani wa A 100,000. Hao ni kwa wale wanaomaliza form 4.